Na nikwambie kitu kimoja, watu ambao hawajui. Ile bifu haikuanza jana. Simba baada ya kugundua kwamba Mukoko ni injini, sawa, ya Yanga pale nyuma, wakatengeneza mazingira ya kumvuruga. Walimvuruga kwenye dabi ya kwanza, wakashindwa. This time wamemvuruga tena, wamempiga pressure, sawa, na kumfanyia vitu. Ndio maana hata kuna wakati Nyoso na yeye walitumia
Ehe. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah.
Chukua.
Bwana, kuna tukio liko live leo hapa.
Chukua buku hiyo. Live hiyo.
Kuna tukio linaendelea live kwenye YouTube.
nilikuwa nachambua Dula.
Twende kazi.
Nilikuwa nachambua. Ngoja Dula, subiri basi.
Jamani, kuna tukio linaendelea hapa. Jimmy Kindoki anapewa buku hapa na shabiki wa Simba.
Bwana, kuna tukio linaendelea live.
Jimmy Kindoki, chukua buku hiyo.
Kuna tukio Dula, rais wa Bongo Flava amelifanya. Kuna tukio limefanyika mwana michezo. Rais wa Bongo Flava Dullah Planet amelifanya kwa Jimmy Kindoki.
Jimmy kafanyaje?
Amekuja kumtunza. Najua Dula ametembea kwa kasi 120 huko njiani anasikiliza show.
Kakimbia.
Amepitiliza pale getini. Pamoja na ulinzi uliopo getini kwetu pale ambao huwezi kuingia kirahisi. Dula amepitiliza, ameingia ndani, amekuja kumtunza Jimmy Kindoki.
Kamtunza nini?
Wewe hujaona?
Waambie wasikilizaji.
Pita kwenye YouTube kule uone.
Hilo ndio jibu sasa.
Sikiliza. Kwa hiyo nimalizie hapo kwamba
Malizia pointi ya mwisho.
waliona Mukoko ndio injini pale. Sasa tufanye kitu kimoja, tumpanikishe.
Wakamvuruga. Naye akapaniki.
Na yeye akaingia kwenye ule mtego, akapanic.
Alivyoingia
Basi ikawa imekwisha. Kwa hiyo mwisho wa siku tulijikuta hata zile plani za mwalimu zinabadilika. Badala ya kushambulia unaacha watu wawili au mmoja, unafanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini kwa ujumla mpira wote ulikuwa una defense. Sasa unapo defense kuna wakati unachoka, na ndio maana unaona hata ile kona inapigwa, baadhi ya wachezaji wa Yanga walikuwepo kwenye eneo la tukio lakini walikuwa hawajakaba. Umeona, ni kwa sababu akili imefanyaje?
imechoka.
Imechoka, kwa sababu washakaba sana kutokana ile ni dabi, muda wote mpira unakimbia. Kwa hiyo mwisho wa siku mnapokuwa pungufu lazima kutokee mazingira ya kufungwa. Sasa ndio maana nakwambia Mjata, usifurahie sana kwa sababu umechukua, umetimiza malengo yako, lakini angalia namna ulivyoshinda shinda. Tukutane kwenye mechi nyingine ambayo tutakuwa tupo kamili, ndio utimize hayo malengo unayosema.
Kindoki ni hivi.
Subiri kwanza Mjata. Subiri kwanza Mjata.